Tupo na Barnaba bwana, na ametuchana kuhusiana na albamu yake baada ya kufanya show kwenye mikoa miwili, au vipi bwana? Nazungumzia Mbeya City, Green City, bingwa la mtaa ilisogea pale na tukaua sana, lakini tukasogea pia Morogoro, Moro Town, tukafanya poa sana. So Barnaba yupo hapa anatuchana kwamba mapokezi ya albamu yake yalikuwaje? Albamu imeenda mjini au albamu tunaisikiliza ndani tu?
Hadithi hadithi tamkule, mwenzenu mimi tamkule, mchumba wangu tamkule, sise tamkule, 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 tamkule,
Hadithi hadithi mwenzenu mimi mchumba wangu basi sisemi.
kanionyesha.
Mapokezi makubwa sana kama unaona ni kwa stejini. Niliuliza watu bwana, track zipi kwenye albamu wanazikubali? Watu wanasema Hadithi, Dudu ya Malio, kila mtu anaongea kwako ni jinsi gani albamu imeenda mtaani. Kwa kweli mbili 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 hapa, na I'm so super excited kuona mapokezi yamekuwa makubwa, lakini pia mtaa umeitika. Shout out to everybody ambaye amesupport, sio kazi ndogo, sio kazi rahisi.
Mapokezi ya Mbeya pia umeyaonaje?
Makubwa sana, makubwa sana. Mapokezi ni makubwa sana kiasi kwamba mpaka nimekuwa shocked. Nimeperform A-list yangu ni fupi, lakini yenye mashiko, vibe ni kubwa. Hii ni festival mabingwa na ni kweli nimeshuhudia mabingwa.
Utoaji wa video utakuwaje Barnaba kwenye album?
Baka, hamna kusubiri. Video zinapeana 2 weeks or 3 weeks. Tunachapa video na tunafuata A-list kama ilivyo. Kwa anything can happen baada hapo. Kwa hatuna mapumziko.
Lakini pia bwana, hivi majuzi bwana Barnaba baada ya kuposti kwamba alishawahi kumiliki bilioni 2 kwa wakati mmoja kwenye maisha yake, lakini pale chini bwana mashabiki wakawa kama wamemkataa, yani wakasema hana huo uwezo wa kumiliki bilioni 2 wewe Barnaba. So leo tupo naye hapa Barnaba, basi yeye anasemaje? Ni kweli kwamba alishawahi kumiliki 2 bilioni, lakini Watanzania wengine kama wamemkataa?
Watu wameninukuu vibaya. Pesa ipi niliwahi kuishika kwa mkupuo? Kwa pamoja ni pap. Nikasema ni bilioni 2. Nishawahi kukamata bilioni 2 pap. Lakini sasa hivi inawezekana napata nyingi zaidi ya hizo. Na I don't know kwa nini watu wameshtuka. Mimi sio mtu wa kuqualify vitu sana kwenye mitandao. Na hata mambo ya kusema numbers za hela, vitu vya thamani tulivyo navyo, mimi sio mzungumzaji. Kwa nilisema kwenye interviews, aliniuliza mtangazaji kwamba pesa yako ipi uliwahi kuishika kwa pamoja kwa mkuu ambao ni nyingi pap. Nikamwambia kupata bilioni 2 kwa pamoja pap. See? Inawezekana nakamata zaidi ya hizo kwa sasa, kwa sababu mimi have been a game for so long, mitikasi yangu ni mingi sana kutoa muziki. Nafanya RBTs, matangazo, advertisement, nishafungua kampuni, kwa kuna mambo mengi nafanya. So sitegemei tu ni muziki huo, lakini nina mirija mingi ya kupata hela. Lakini pia nilishajiingiza kwenye kazi za kijamii, giving back to the community and society, nafanya charity, NGOs nyingi zinanitumikia kama rebrand, kama reference kwenye kuzungumza kwa kampeni zao. Na nina mitikasi mingine mingi inaendelea. Kwa hiyo I don't know kwa nini watu wameshtuka bilioni 2. Bilioni 2 sio hela.
Oh, mara angekuwa anatembelea Alphard nini mara nini?
Sasa mimi mafanikio hayasemwi. Mimi naweza nitembelea hata pikipiki tu, lakini haitoshi kunitafsiri mimi kiwango changu cha pesa nilicho nacho. Na naweza nitembelee Alphard, naweza nitembelee Benz kama ninavyotembelea, naweza nitembelee chochote, hata baskeli, lakini haikutoshi kumqualify mtu kwa unavyomuona. Because the way you look, the present, the way you speak, the way you are. It's not difficult kumtazama mtu appearance outside ukamjudge inside.